Concede this election. I do not concede the fight that fueled this campaign.
Makamu wa Rais wa Marekani na mgombea wa urais kwa tiketi ya chama cha Democratic, Kamala Harris ametoa hotuba ya kukubali kushindwa uchaguzi wa urais uliofanyika siku ya Jumanne. Lakini pia amempongeza Donald Trump wa Republican kwa kuchaguliwa tena kuliongoza taifa hilo. Akiwahutubia maelfu ya wafuasi wake mbele ya majengo ya chuo kikuu cha Howard mjini Washington, Bi Harris amewarai wafuasi wake mbele ya majengo ya chuo kikuu hicho kutokata tamaa, akiwataka waendelee kupigania masuala yaliyochochea shauku yao wakati wa kampeni.
I spoke with President-elect Trump and congratulated him on his victory. I also told him that we will help him and his team with their transition and that we will engage in a peaceful transfer of power.
Harris ambaye kabla ya hotuba yake alimpigia simu Trump kukubali kushindwa na kumpongeza, amesema yeye na Rais Joe Biden watasaidia kufanikisha mabadilishano ya madaraka kwa njia ya amani. Katika hatua nyingine, Rais Joe Biden pia alizungumza na Rais mteule Trump kwa njia ya simu, ambapo amempongeza kwa ushindi aliopata kwenye uchaguzi wa Novemba 5 na kumkaribisha kuitembelea ikulu ya White House wakati akijiandaa kuchukua hatamu ya uongozi. Harris ambaye kabla ya hotuba yake alimpigia simu Trump anasema kwamba yeye amekubali kushindwa wakati huu na akiwa kama mpinzani mkuu wa Trump katika uchaguzi wa Novemba 5, makamu wa rais Kamala Harris amezungumza kwamba ni sehemu muhimu ya wengi kujifunza na kutokata tamaa. Anasema kwanza, kama ilivyo kwa utamaduni uliozoeleka kwenye mataifa ya kidemokrasia, lazima tukubali kuna mshindi na kuna kushindwa. Hata hivyo hatukati tamaa, alisema Harris. Harris alimpigia Trump kukubali kushindwa na amempongeza na amesema kwamba ushindi alioupata utakaomrejesha ikulu ya White House kwa miaka mingine minne ni ushindi ambao unapaswa kuionyesha Marekani katika hatua nyingine zaidi ya walioifanya wao. Kwenye hotuba yake ya kukubali kushindwa, amewarai wa Marekani wahakikishe wanamuunga mkono rais mteule Bwana Donald Trump. Ingawa ninakubali kushindwa kwenye uchaguzi huu, lakini sikubali kuitelekeza shauku ya kupambana iliyoitia nguvu kampeni yangu, alisema Harris katika sehemu ya hotuba yake aliyoitoa mbele ya majengo ya chuo kikuu cha Howard. Mwanasiasa huyo ambaye iwapo angeshinda angekuwa mwanamke wa kwanza kuchaguliwa kuwa rais wa Marekani, amesema yeye na Rais Joe Biden watafanya kila wawezalo kuhakikisha kila jambo litenda vema katika kubadilishana madaraka, hasa pale Trump atakapoingia mamlakani akiwa kama rais. Ahadi hiyo imeonyesha utofauti mkubwa na kile kilichotokea miaka minne iliyopita pale Trump alipokataa kukubali kushindwa uchaguzi na Joe Biden na kuzusha kizaazaa kilichosababisha wafuasi wake kuvamia majengo ya bunge mjini Washington. Hata hivyo, Bwana Donald Trump alitajwa kama mgombea mwenye makando kando ambaye ameshinda urais kwa awamu nyingine. Trump alishinda kura za kutosha za wajumbe maalum wa majimbo 270 zinazohitajika ili kushinda na kujitangazia ushindi wa uchaguzi wa mwaka huu 2024. Alishinda katika majimbo muhimu kama vile Pennsylvania, Georgia, North Carolina na Wisconsin. Awali alikuwa rais kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2021. Wafuasi wanamchukulia rais huyo wa Republican kama mwokozi na shujaa aliyekuwa tayari kutetea maadili yao dhidi ya waliberali nchini Marekani. Wakosoaji wanasema ni mhalifu aliyeshtakiwa na walifuatilia kampeni kwa mshangao na kueleza kushtushwa na siasa zake kali, mienendo isiyo ya kiserikali na matumizi yaliyopindukia ya mitandao ya kijamii ndani na nje ya ofisi. Kama kampeni za uchaguzi za 2024, Trump alitoa kauli kwamba wahamiaji wa Haiti huko Springfield, Ohio walikuwa wakiiba wanyama wakiwemo paka na mbwa wa majirani ili kuwala, madai ambayo yalithibitishwa kuwa ya uongo. Ingawa inachokingoja Marekani na dunia nzima wakati wa muhula wa pili wa Trump hakitabiriki, kuangalia nyuma kwenye muhula wake wa kwanza kunaweza kutoa maarifa fulani kuhusu kitakachokuja hapo baadaye. Wafuasi wa Trump miaka iliyopita wamebaki watiifu kwake. Wakati Trump alipokataa kukubali kwamba alishindwa katika uchaguzi wa mwaka 2020 dhidi ya Joe Biden na kudai kuwa aliporwa ushindi wake, idadi kubwa ya wahafidhina walimwamini. Uchunguzi mkubwa ulithibitisha kuwa madai hayo hayakuwa ya kweli. Na hata hivyo, Trump alishikilia hadithi kwamba Wademocratic walifanya udanganyifu katika uchaguzi, licha ya mahakama zote ambazo madai kama hayo yaliyotolewa kutupiliwa mbali na tuhuma hizo.
Januari 6, 2021, kundi la wafuasi wake wa kisiasa wa mrengo wa kulia na wafuasi wa Trump walivamia jengo la Capitol linalohifadhi bunge la Marekani mjini Washington DC katika jaribio la kuzuia uthibitisho rasmi wa ushindi wa Biden. Lakini mapema wakati huu wafuasi wake wapo katika furaha na wanaamini kabisa kwamba Trump ndiye rais wa Marekani wa sasa na ndiye mkombozi wao. Na wewe pia unao nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kufahamu mengi yanayojiri katika ulimwengu.